Tunazungumza na Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Anne Makinda, ambaye sasa ni kamisa wa sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022, na mazungumzo yetu tunayofanya akitokea makao makuu ya nchi Dodoma. Mheshimiwa Makinda, karibu sana katika Aridhio.
Asante sana.
Naam, miongoni mwa mambo ambayo yamejitokeza leo Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa akizindua mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi, na wewe ukilisema jambo hili kwamba ni aibu kutohesabiwa katika sensa ya mwaka 2022. Kwani kuna hofu yoyote pengine meibaini kwamba watu hawatojitokeza ndio maana wakasema ni aibu kwa mtu kutohesabiwa?
Hapana, hakuna kilichotokea cha aina hiyo, isipokuwa nilikuwa nasema uzalendo ni pamoja na wewe kwenda kutaka kuhesabiwa, sio uanze kusema mimi bwana ni wadoji wale watu. Hii sasa ndio nasema ndio aibu yenyewe, kwa sababu hiyo ni kitendo cha aibu, kwa sababu kuhesabiwa watu ni ina faida sana, si tu kwako wewe kama mtu moja moja, lakini ina faida kwa nchi na hata kwa mataifa mengine, kwa sababu tukiwa na takwimu zilizo sahihi na ambazo zinakubalika na watu wengi, zinasaidia nchi yenyewe kuweka mipango yake vizuri. Manake bila takwimu ni sawasawa unafanya vitu kama zimamoto hivi, likitokea jambo hili mnakimbia, jambo hili linatokea. Lakini mkiwa na takwimu mnajua kabisa mwaka fulani watoto wetu watakuwa form 1, kwa hiyo tunatakiwa na madeski yao yanajulikana yataongezeka kwa kiwango gani, madarasa yataongezeka kwa kiwango, inajulikana kabisa. Ni sawa na mama, nilitoa hata ule mfano, mama anayepika chakula, unafikiri una watoto watano, hamaki unakuta unao 10, tena saa ya usiku unafanyaje sasa? Si utachanganyikiwa? Kwa hiyo hawa waliokuja bila taarifa wanakuletea matatizo. Kwa hiyo na mwananchi yule ambaye asema mimi amefanya ujanja wa kutokuhesabiwa anatuletea matatizo pia, kwa sababu takwimu zetu hazitakuwa sahihi.
Na Mheshimiwa Makinda, pana shaka umeshiriki katika sensa zote hizi ambazo zimekuwa zikifanyika, na hapo wananchi wa Iringa miongoni mwa tuliowasikia wanataka wenzao wasiwe na uoga ama imani potofu juu ya sensa. Pengine hili katika sensa zilizopita, unawezaje kuambia wananchi juu ya umuhimu wa sensa na hizo imani ambazo zimekuwepo juu ya kuhesabiwa?
Uzuri wake hii mwaka 2022 vijana wetu wengi wamesoma sana. Halafu hata wataalamu wetu pia nao wako wengi waliosoma fani hizi zote. Kwa hiyo unaiona kabisa ile hofu tuliyokuwa labda na miaka ya nyuma kama vile haipo, kwa sababu tumepita kwenye vituo zaidi ya 13 hapa Tanzania bara 13 na Zanzibar 5. Hatukuipata ile hofu, wengi wanakubali kabisa kwamba ni muhimu wakahesabiwa, maana wanasema tutaletewa maji, tutaletewa umeme, tutaletewa barabara, tutajengewa, tutakuwa na vituo vya afya. Kwa hiyo unaiona ile hofu kama vile haipo hivyo kiasi hicho. Kama ipo tutaiona, lakini mpaka sasa sisi hatufikiri kuna hofu za namna hiyo.
Na umetaja maeneo 13 kwa upande wa Tanzania bara na maeneo mengine kwa Zanzibar. Pengine kwa nini maeneo hayo 13 yamekuwa ni ya mwanzo kwa sensa ya majaribio?
Inakuwa hivi, hawa wataalamu wa takwimu na ama takwimu, ofisi ya takwimu kuu ya kwetu Tanzania bara na Zanzibar, maandalizi yao walianza kama miaka miwili iliyopita. Sasa kufatana na utaratibu wa kufanya sensa kitaifa na kimataifa, wanataka ule utaratibu walikuwa wanaandaa miaka miwili iliyopita ufanyiwe majaribio kabla mwaka mmoja kabla ya sensa kuu. Hiyo inasaidia kupima zile nyenzo zao kama zimewekwa sawa, yale madodoso, maana maswali yatakayoulizwa wananchi yanaeleweka, na umbali wa huko wanakokwenda vituo vingine, maana vimeweka vile mbali kabisa, wanaweza kufika kwa utaratibu gani. Halafu pia wanapima muda wa kumhoji mtu mmoja mmoja unachukua dakika ngapi, kusudi watakapokuja sensa kuu waweze kuona haya yote kwamba yamewekwa vizuri. Na wakati huo huo wanaandaa ni namna gani za usafiri kwenda maeneo fulani fulani. Kwa hiyo inaitwa sensa ya majaribio, ni kwa sifa hiyo kwamba tuweze kujua kabisa Tutakapofika kwenye sensa kuu kusiwe na vikwaruzo vidogo vidogo kama hivi vya kiutaratibu tu. Kwa hiyo ndio maana kunafanya sensa hizo za majaribio.
Sensa ya mwaka huu, Mheshimiwa Makinda, inatajwa itaendeshwa kidijitali zaidi wakitumia vishikwambi ama tablets katika kukusanya taarifa mbalimbali. Pengine nje ya matumizi hayo ya kiteknolojia, ni kitu gani kingine Watanzania wakitarajie sensa itakapokuwa inaanza mnamo Agosti mwakani?
Sasa hivi tunaendelea na kupima maeneo ya kuhesabia watu. Kwa Tanzania bara tumefika zaidi ya asilimia 25. Tanzania Zanzibar wamefika kama asilimia 45. Sasa safari hii maeneo hayo yanatafutwa mpaka vitongoji, kwenye mitaa, kitu ambacho hakikuwepo miaka ya nyuma. Kwa hiyo tunasema hii sensa ni shirikishi, kwa sababu ukiweza kupata takwimu sahihi kutokana na kitongoji au mtaa vizuri kabisa, na vishikwambi vitatusaidia kuto kumhesabu mtu mara mbili au kurudia eneo ambalo tayari sio mpaka wake, maana kinakataa kabisa. Kwa hiyo tuna uhakika tutapata takwimu zilizo nzuri. Sasa kitongoji kweli, unaamini mwenyekiti wa kitongoji anaweza kumficha mtoto mlemavu katika eneo lake dogo lile? Au mwenyekiti wa mtaa, na katika mtaa tunahesabu kaya 50 50, maana mtaa unaweza kuwa mkubwa sana. Kwa hiyo unakwenda kwenye kaya 50 50, karani anakuwa pale na kiongozi pale anakuwepo. Hivi anaweza kumficha mtoto mlemavu hivi kumficha tu. Kwa hiyo ndio maana tunafikiria kwamba kwa matumizi ya vishikwambi na kutambua maeneo yale, kuyaweka kabisa yanaonekana kabisa, na hiyo itatusaidia hata baadaye, baada ya kumaliza sensa, kujulikana vitongoji vyetu mipaka yake. Kwa hiyo tunaamini kabisa haya yatakuwa ni mabadiliko makubwa sana.
Naam, Rais Samia Suluhu Hassan leo ameituma Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa kwenda kutekeleza mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa. Pengine kwako wewe una mwito gani kwa wale wote ambao wamepewa majukumu ama ambao wanaandaliwa kuyachukua majukumu haya kwenye zoezi hili muhimu kabisa kwa ajili ya maendeleo ya taifa la Tanzania?
Uzuri wa sensa ya mwaka 2022 inaanzia kamati kuu ile ambaye inaongozwa na waziri mkuu na mwenza wake ni makamu wa pili wa rais wa serikali ya Zanzibar. Hiyo inahusisha na mawaziri wa serikali zote mbili. Halafu kuna kamati ya makatibu wakuu ambayo inaitwa kamati kuu ya ushauri ambaye inaongozwa na katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu na katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili wa rais. Hiyo inachukua makatibu wakuu wanaohusika katika hii sensa. Baada ya hapo kuna kamati ya wataalamu, hao technicians hao. Halafu unakuja kamati ya mkoa ambaye mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti wake na viongozi wake pale. Halafu kuna kamati ya wilaya, halafu kuna kamati ya kata, kuna kamati ya kijiji, kuna kamati ya kitongoji na ya mitaa. Sasa hawa wote uhamasishaji huu na wahusu hiki alichozindua leo Mheshimiwa Rais kinahusu ngazi zote hizo, na inaeleza kabisa ngazi hii mtafanya nini katika maeneo yapi wakati gani. Kwa hiyo inatuhusu na sisi makamisa pia ambayo tutashirikiana na kamati hizi zote katika ngazi zote tunapopata nafasi. Naomba tu wananchi wajitokeze kwa uhuru kabisa na kwa kujiamini na kujua wewe sasa ni Mtanzania umehesabiwa. Asanteni sana.
Naam, asante sana Mheshimiwa Anne Makinda kwa kusema nasi kuhusiana na sensa ya watu na makazi ya mwaka ujao 2020.